Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umempokea Yesu, ulianza safari yako vizuri, ulikuwa ukivipiga vita vizuri, mwendo wako ulikuwa mzuri sana, lakini kwa nini sasa hivi umebadilika? Kwa nini sasa hivi umegeuka? Kwa nini sasa hivi mambo yako, mwendo wako umebadilika? Kwa sababu gani? Wakati mwingine ni kwamba unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri ambaye hata ukihubiri unagusa maisha ya watu, unagusa mioyo ya watu, na watu wanasema hakika Mungu yuko na yeye. Lakini wewe ukijichunguza, ukijitazama, ukijiangalia ndani yako, ukitazama maisha yako ya sirini, maisha yako ya gizani ambaye hakuna mtu anayemhudumia anayaona, unajua kabisa ni uchafu na anamchukiza Mungu. Hili neno ni kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yako wewe ambaye umempokea Yesu na umeanguka na hutaki kutengeneza na Yesu. Yesu anasema hivi kupitia Ufunuo 2 mstari wa 5, anasema kwamba basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa hiyo huu ni wito wa kutubu. Imekupasa uende sirini, urudi mbele za Mungu, utubu, uparekebishe mahali ambapo umejikwaa, mahali ambapo umeanguka upaweke sawa, ili safari yako iendelee vizuri. Lakini usipotubu, Yesu anakuja kwako na kukiondoa kinara chako. Usipotubu, utavunja shingo yako.